I sing for you, ma.
Kumbuka ni mahafali lakini pia ni uzinduzi wa hii Malema Daycare Center. Kwa hiyo nadhani wale walioandaliwa wako wapi? Kama wako tayari basi DJ shikilia. Wakati anakata utepe basi naomba utapiga makofi na vigelegele na DJ utapandisha na huo muziki.
Magumu, usia wako ndo ngao yangu, upendi nikijiraumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema narudi utoto, moyo unaniwaka moto, jinsi ulivyoniendo siku haulali, vihoma homa baridi kali, ukanilinda kama mbonia. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, ufike upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, ufike upendo wako bado. Udhalilike, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama, ushinde na jami nishibe, huruma yako mama, ukanyage miba minipite, huruma yako mama. I sing for you mama, I sing for you mama. Mama, nini yako mama, ulichana nguo zako ni stili mwana. Mama, wakupendwa sana, walivumilia leba walipotukana, walokataliwa na milango kufungiwa, nyumbani kutimuliwa na mali kudhulumiwa. I love you ma. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, ufike upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru.
DJ shikilia, DJ shikilia. DJ, sijaelewa mbona wameganda watoto, kuna nini tena? Mwazuia? Nini tatizo? Makofi, nadhani mambo yamekaa sawa. Makofi mengi jamani, washangilieni. Naam. Sisikie makofi, makofi mengi jamani. Mbalimbali, lakini sijawahi kuona watoto wanaojua kucheza kama watoto wa Malema Daycare. Wanacheza kuliko watoto wote. Nadhani Tanzania bara, visiwani na nchi za SADC. Tuwapige makofi. Na wamependeza. Mimi niliwaambia mwanzoni magraduate hao watoto wamepitia process ndefu, sio utani. Kwa hiyo sasa wanakuja na wimbo wao. Mwalimu, naomba niulize kitu kimoja tu, watahitaji maiki au tutafanyaje? Lazima tuwape maiki au wane pamoja, lakini hakuna kulead, tupe wawili watatu maiki, italeta sense. Haya, naomba maiki nyingine pia. Tuwapigie makofi hata kabla ya show. Wamependeza hawajapendeza?
Tunaondoka mwalimu. Walimu.
1, 2, 3, start. Awali.
Awali tunaondoka, awali tunaondoka.
Uwazi na ujamaa. Wa pili anaitwa Hassan Mwinyi, kauli mbiu yake mzee wa ruksa. Wa tatu anaitwa Benjamin William Mkapa, kauli mbiu yake mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Wa nne anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, kauli mbiu yake hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Wa tano anaitwa John Joseph Magufuli, kauli mbiu yake hapa kazi tu. Wa sita anaitwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kauli mbiu yake kazi iendelee.
Unajua hata kwenye audience huku kuna baadhi ya wazazi kuwauliza. Tuendelee lakini. Tuendelee. Yaani nilivyonogewa nikajua bado hawajamaliza. Sasa labda niwaambie kwa sababu ya muda, watoto hawa wana kauli mbiu za kila kiongozi.
Saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako, ila siku nzima siku sijaona simu yako. Eti nije tuongee, unafanya masiara, unaniona mitenge, unaniona vijipara. Siendi wanangu, siendi, hatima ya kutolala, lakini siendi, nauli yake nakula, lakini siendi. Siendi, nasema si, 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 ai mama, si, si, si,
Makofi mengi jamani.
Siendi, wanangu, siendi. Hatima ya kutolala, lakini siendi. Nauli yake nakula, lakini siendi. Siendi, nasema si, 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 ai mama, si, si, si,
Napiga makofi mengi sana. Okay, DJ, shikilia, shikilia, shikilia.
Risala kwa mgeni rasmi, risala ya uzinduzi na mahafali ya Malema Daycare. Napenda kuwakaribisha wageni wote waalikwa katika sherehe yetu ya siku ya leo. Nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu mgeni rasmi pamoja na baraza lake. Wageni waalikwa, viongozi wa serikali za mtaa, majirani pamoja na wote mliohudhuria mahafali hii, karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, sisi tulioko mbele yako ni wanafunzi tunaosoma Malema Daycare Center. Tuna kila sababu ya kukushukuru kukubali mwaliko wetu na kufika kwako na kujumuika pamoja nasi. Wanafunzi wahitimu katika mahafali hii ya leo ya kuhitimisha elimu yetu ya awali, tunasema Mungu wa mbinguni akubariki sana, maana tunafahamu majukumu ulio nayo katika jamii inayokuzunguka na jamii inayokuzunguka kama kiongozi mkuu, lakini umekubali kuyaacha yote na kupoteza muda mwingi na kudhamini tukio hili la mahafali hapa Malema Daycare Center. Ndugu mgeni ya uongozi wa Malema Daycare Center tuliopo hapa Lubata, tunakukaribisha sana kujumuika nasi. Historia fupi ya kituo cha Malema Daycare Center. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki cha Malema Daycare Center kilianzishwa mwaka 2024. Tulianza na mwanafunzi mmoja na mwalimu mmoja, na hadi sasa tuna wanafunzi 25 na walimu watatu. Changamoto ya kituo cha Malema Daycare Center. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kina changamoto zifuatazo. Tuna upungufu wa madarasa, vifaa vya michezo, magodoro na vitendea kazi kwa ujumla. Mafanikio ya kituo cha Malema Daycare Center. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kimefanikiwa kupata walimu walio bora katika kuwalea watoto na kuwapatia malezi bora na elimu bora. Kwa sasa wanafunzi wanaoendelea na masomo ni 20 na pia tunazidi kuwapokea wanafunzi watakaojiunga na shule yetu. Matarajio ya kituo cha Malema Daycare Center. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kinatarajia kupokea wanafunzi wasiopungua 50 na tunategemea mabadiliko makubwa katika kituo chetu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, huduma hii ya Malema Daycare Center inakuomba utoe vyeti kwa wahitimu wa awali, na kwa heshima na taadhima naacha shughuli hii mikononi mwako. Mungu akubariki. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa Malema Daycare Center. Naomba kukabidhi risala hii kwa mgeni rasmi.
Tupige makofi wakati wanapata picha za ukumbusho. Safi sana. Na huyo ndio mwalimu, tumpige makofi, ndio mwalimu mkuu wa kituo hiki cha Malema.
Rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Hello.
Wewe usingizi unautoa wapi?
Ni wazimu. Hawana mali, wana mali, wana mali. Hello.
Word.
Kama ni wazimu.
Champion bar. Yeah, automatiki siakadata na mampiki kataka bio olimpiki monena kanyaga kiki asile jinjigi jinjigi kamata sikamatiki kamuvi cinematiki monena tembeza kiki.
Kama kuna mtu ameingia na sindano na ndimu, zile cutworks na fashion na nini, ni kitu ambacho kimeandaliwa, au sio? Kwa hiyo DJ, naomba basi waingize kwa mziki. Nadhani wao hahitaji sana nini nini, lakini ni kuwashangilia tu, kuwapa moyo. Tuwapigie makofi kwanza huko huko kama mnawaona. Narudia kusema haya matukio utaweza kuyaona Malema Online TV, yanaonekana Al Jazeera, BBC pamoja na nadhani sijui TBC kama wanaonyesha kwa sasa, lakini basi wakaribisha DJ. Turekebishe. Alafu naomba walio ndani ule waya wa umeme taratibu msiuchezee. Nadhani anayehusika na waya za umeme kule pia nyie vijana wa music crew, halo, kofia nyekundu na njano. DJ, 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 DJ. Naomba mic nyingine. Ni labda kwa sababu hakufahamu act inayofuatia, lakini kwa mziki ulioingiza hawa watumishi wa Mungu ulikuwa sio mziki wake. Anyway, poa. Sasa naomba mic nyingine tuendelee. Okay, shafika. Mwalimu, unaelewa anachokifanya. Kwa hiyo nitakupa mic au tufanye, nipe mwongozo. Tuwapigie makofi basi kwanza hawa mashehe. Au shika tu mwenyewe. Okay, ngoja nimpe.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif fatatini, alif kasratini, alif dhammatini, un ani ini un be fatatini ban be kasratini be be dhammatini bon bani bini bon te fatatini.
Imetoa na ndege kama masaa mawili yaliyopita. Kwa hiyo kuna preparation fulani fulani walikuwa wanazifanya clearance. Manake keki ambazo zimetoka Cuba hazipiti kirahisi rahisi airport, lazima kuna check up fulani. Karibuni sasa mlete hiyo keki. Alafu mtaniambia mmeratibu vipi hili zoezi. Karibuni sana. Waingize DJ.
Usifiwe. Ameketi mahali pa juu palipoinuka sana. Dunia yote ni lazima imsifu na kumwimbia. Ni nani huyo?
Anapenda kusifiwa, anapenda kutukuzwa, matendo yake ni makuu, yanatisha kama nini. Ainuliwe, atukuzwe, ainuliwe, matendo yake makuu yanatisha.
Imba wote, twende sasa.
Makofi mengi, makofi mengi sana kwa walimu, Mwalimu Bage na Mwalimu Dina. Okay, DJ shikilia. Ninaomba maiki ni moja kusudi tujue ili zoezi lina uwanjani wako.
Keki yetu hapa imeandaliwa na uongozi wa Malema Daycare Center, imetoka mbali sana.
Makofi mengi sana. Keki hii imeandaliwa na uongozi wa Malema Daycare Center. Imetoka mbali sana, ndio anavyosema Mwalimu Dina. Let's go.
Kwa pia watakaoshiriki utatakiwa udondoshe mezani. Unakula keki unadondosha mezani.
Anasema kwa tafsiri ya kawaida atakayeshiriki unadondosha mezani. Nadhani sisi watu wazima tunaelewa. Yaani unajua unachangia kidogo. Na maelezo zaidi, tuende kazi.
Ila kwa mkurugenzi wa shule keki yetu atakula kwa shilingi 15,000.
Kwa mkurugenzi wa shule keki atakula yote au kipande?
Kwa 15.
Kipande kwa shilingi 15,000 tu au zaidi. Mimi naongeza.
Mkurugenzi wetu wa shule, mgeni rasmi, keki atakula kwa kipande cha fedha kwa shilingi 30,000.
Mgeni rasmi atakula kipande kwa shilingi 30,000 pesa ya Kitanzania au zaidi.
Meza kuu yote itakula keki kwa shilingi 5,000.
Meza kuu yote watakula kipande kwa shilingi 5,000 au zaidi. Naongeza.
Wazazi wanafunzi watakula keki kwa shilingi 1,000 moja.
Wazazi wa wanafunzi watakula keki kwa shilingi 10,000, 1,000 moja, 1,000 moja, samahani, au zaidi. Wazazi wanataka waongezewe. Umesikia? Show inaendelea, show inaendelea, show inaendelea. Watu wa kamera jamani, tupate picha. Chini. Hey, kuna jambo nataka niseme. Hey, yani leo hapa Malema Daycare tumejifunza hivi ndio jinsi ya kutembea, ma gentlemen. Kuanzia leo na mimi nitaanza kutembea hivi. Ukipendeza tembea hivi. Yes. Hey. Na nakwambia Tanzania nzima tungeo natembea hivi, tukiwa mbali sana. Safi sana, tuwapige makofi DJ. Ongeza muziki. Hivi ndio jinsi ya kutembea. Kama wewe ni gentleman unatembea hivi. Tuwapige makofi. Yeah. Shikilia DJ. Unajua hii hela, huwezi kuta mtu ana hela hapa. Huwezi kuona hela unatembea. Unatembea ndio hivyo. Hivi unawaza. Eh?
Una hela zako, uhakika upo, elimu na nini, Roho wa Mungu yuko ndani yako, unatembea yeah, kama vile majestically. Tuwapigie makofi sana magentleman. Na ukitaka kujua mtu ana hela wewe angalia anavyotembea tu. Piga mziki kati.
Ngoja kwanza.
Kama nadhani wapiga picha mnawaziba watu waone tukio, hizo kamera zenu zinaweza zikazoom pia. Haya mambo ya kusogelea keki, haya kamera isije kaangukia. Haya, keki imewashwa mwenge. Makofi mengi sana. Keki imewashwa mwenge, sio mwenge, sio kitu gani kile.
Akifyatuki tena.
Unaweza ukakimbia ukafikia Gaza, lakini ni vitu vya kawaida tu. Mwenge huo si nini. Hizo ndio keki za siku hizi hizo. Acha nishangae na mimi. Basi makofi mengi sana.
Itoe hii kwenye nani?
Makofi mengi sana.
Itoe.
Rekodi zinaniambia Mwalimu Pina na mikono miwili tu. Kwa hiyo itabidi uje umsaidie. Sasa alivyosema anakata keki, si ndio? Anakata keki mkurugenzi, sio? Haya basi naomba mkurugenzi aidha ajiongee au mpelekee au tufanyeje sijui. Hebu ratibu ile zoezi haraka. Meza inasogea haraka. Tusaidieni basi watu wa kamera. Ni watu wema, wapiga picha kutoka Japani. Haya, mkurugenzi sasa anaenda kukata keki kama ifuatavyo kwa shilingi 5,000 ama zaidi. Karibu mkurugenzi. Tumpige makofi akata anasimama, anaweza akaacha asikate sasa. DJ mziki huo mzuri. Actually tupige makofi kwa wao. Maana nilijisahau. Haya. Katoa hela ni 10,000 ile au elfu ngapi?
Shika pale mkono, shika pale.
Hebu tuangalie.
Shikeni mkono wote wawili. Shikeni mkono, nyanyueni taratibu, mnashusha.
Yes. Wanakata keki, picha tupate picha. Makofi mengi sana.
Tulia.
Haya, haya, haya.
Bwana niambia mimi sitendi kazi.
Sasa mwalimu, tupe mwongozo. Naona kuna huyu kaja. Bwana wewe, nilikwambia kaa ndani basi. Naam. Mkurugenzi ametoa shilingi 10,000. Yeye aliambia kate keki kwa shilingi 5,000, ametoa 10,000. Kwa hiyo anastahili makofi. Makofi mengi sana. Shughuli ya leo ina mambo mengi sana. Amekuja hapa mbwa mmoja toka Sudani Kusini. Naye kaja akasalimia na amerudi. Nadhani anafanya mambo yake hapo nyuma. Oh. Okay.
Yusuf kamwite Tuma afungie mbwa.
Eh?
Kamwite Tuma afungie mbwa.
Nachukua tukio hili la muhimu sana.
Okay. Wana vituko sana hawa viumbe. Yeah, kaona watu walipojaa ndo nafanya mambo yangu watu nini? Kwani nini? Lakini anyway, yote heri.
Tena mwenyewe yupo busy pale.
Yote heri.
Yule mama.
Okay.
Ima.
Mwalimu, kama ninakumbuka ulisema kukata keki ni shilingi 5,000, ametoa shilingi 10,000. Kwa hiyo sasa na kulishwa ulisema ni shilingi ngapi kula?
15.
10. Afanye hilo tukio kama kuna vipande viko tayari. Tuje tuna na muda, usisubiri uchomeke stiki kwenye kile kipande, ilikuwa kwa ajili ya kukata tu. Ehe, tupige makofi. Anatoa kitita. Ametoa 20,000. Si ndio? Ametoa shilingi 20,000 kula keki. Kwa hiyo basi ana green light ya kufanya ambacho kimeratibiwa. Haya, sasa anakulaje? Tuwaratibu mwalimu basi.
Na yoyote yule ajitolee kuondoa hichi ambacho nakiona hapa, shughuli yetu iweze kuendelea. Makofi mengi sana. Na sasa naenda kulishwa kwa mkurugenzi, tusiwachoshe, waende wapumzike. Asante sana, asante sana, tuwapige makofi. Naam. Zoezi linalofuatia sasa hivi tulisema meza kuu, kila mtu yeah. Hebu DJ zuia mziki, ameshika mic afande. Zuia mziki kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 30,000 mzee.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Milele amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Mimi nashukuru sana, nitakula keki kwa hiyo shilingi 30,000, lakini ninaomba aje hapa yule ambaye atakula kwa niaba yangu.
Ndio.
Ni mtoto ambaye alisoma Suratul Alhamdu, ambaye alisoma wa kwanza. Suratul Alhamdu aliyesoma wa kwanza aje hapa, atakula keki kwa niaba yangu.
Aha. Haya, hiyo mtoto kama yuko karibu aje haraka haraka twende na zoezi.
Aliyesoma Suratul Alhamdu,
Sule alhamdu, ya, sija nikakosea. Aje ale hiyo keki. Naomba basi walimu au nani wakubwa waratibu hilo zoezi. Pengine watoto walikuwa wana mambo mengi, kuta anacheza.
mleteni huyo mtoto aje kula, aje kula keki.
Kwa 30,000. Tupige makofi.
Na
Tupige makofi sana. Asante DJ. Nilikuwa nitaka nishangae afande kabisa atoe 30 hapa.
nataka nimwone rafiki yangu, yeye ndo atakuja kula hiyo keki.
Yes. Basi mtoto aje upesi jamani.
Itabidi tumsubiri, atakuja.
Nadhani yule hapa anakuja. Mbebe mgongoni.
Aya, anakuja.
Haya, anakuja.
Amesoma Suratul Alhamdu wa kwanza, alikuwa wa kwanza kusoma hiyo Suratul Alhamdu.
Yes. Jinsi alivyochomekea. Hivi ndivyo walivyokuwa wanachomekea.
Anakula keki kwa shilingi 50,000. Hii hapa unaweza kuhesabu mwalimu.
Yes.
Wewe ndio ulisoma Suratul Alhamdu wa kwanza? Aya, safi sana. Unaitwa nani?
Tarik.
Mwalimu, mlishe keki sasa.
Tulishe keki. Tupige makofi wakati Tarik anakula keki.
Safi sana, asante sana, asante sana.
Safi sana. Haya. Nadhani mpe mkono mgeni, mpe mkono tupate picha. Hii ni kitu kizuri sana. Tupate picha hapo. Angalia kule picha. Hizo ni picha nzuri sana. Malema wana hiyo wanasema Malema, watu nimesema nini kwenye mtandao? What is Malema TV online. Kwa hiyo haya. Tarik, makofi mengi sana kwa Tarik. Na mimi leo nikirudi nyumbani nitachomekea hivi hivi, nitakula keki. Nione ina taste gani.
Kaa na watoto.
Safi sana. Keki atakula mwalimu kwa sababu amependeza jinsi anavyokaa na hawa watoto. Safi sana. Tumepata picha eh? Haya. Mwakilishi wa serikali huyo. Haya, mwingine nani anafuatia? Ni nzuri tuwafahamu na tuwatangaze huku kwa sababu tunapata picha pia. Mama ni nani wewe? Jitambulishe na unatoa laki ngapi? For such such.
Mimi niko hapa kumwakilisha afisa ustawi wa kata.
Afisa ustawi wa kata ndio mwakilishi wake.
Nitakula keki kwa shilingi 5,000.
Atakula keki kwa 500,000. 5,000, 5,000, 5,000. Tupige makofi, makofi, makofi mengi sana.
Ila sitakula mimi, naomba yule binti alosoma Alfata Alif Kisilai Alifu za Meu Ai wa kwanza
Aliyesoma Al-Fata alifu ya Kislai al-A al-Hal Fata. Huyo ndo aje. Huyo leo wa kwanza aje.
Madam Mage namuomba Samia.
Mariam Mage mlete aliyesoma Al-Fata. Kama nimepatia.
Samia, Samia, Samia.
Samia. Tena ndio Samia, jina la mtukufu rais.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakula keki kwa shilingi 5,000 na huyo afisa mwingine atakula kwa 5,000, lakini keki mimi sitakula, atakula mwalimu msaidizi anaitwa Mage hiyo keki.
Mage. Sasa Mage uje wewe na mtoto sasa. Tumalize hili zoezi kabisa. Shida jua kali, wengine wanaenda kuoga kabisa tena. Wakati tuko katikati ya hii session. Mpaka nimepata wazo, kama wanakuwa mbali kwani nisile mimi? Mwalimu Mage basi njoo na yule mtoto aliyeitishwa mwanzoni na mama pale.
Mwalimu Maji, mbona unakuja mwenyewe? Mtoto yuko wapi? Ah, njoo mwenyewe bwana, njoo mwenyewe. Okay, naona nilitegemea utakuja na mtoto. Lo. Haya.
Nenda huko.
Tupate picha. Lakini jamani, mimi sitafurahi kama yule mtoto hatakuja hapa. Kwa sababu hela imetolewa na anaona mtoto amepatikana. Basi tufanye zoezi tumalize kabisa na mtoto wakati mgeni rasmi anataka akaribishwe, anakaribisha kola na vitu kama vile. Tumpigie makofi. Nini tena jamaa, kuna ugomvi? Ah, mwache aje, mwache aje. Hatuwezi kumkatalia. Mwache aje na yule mwingine mnaosema aje tu. Si keki tu. Wote wote hamwezi mkaendelea na ratiba. Anakuja sasa mama. Tupate picha wakati analishwa. Makofi mengi sana. Vigelegele na makofi jamani. Safi. Haya, asante mama.
Naomba upige naye picha.
Na wanasubiri picha, usiondoke, usiondoke, piga picha. Wapige picha, tupige picha haraka sana.
Walioko mbele yako wanatamani kuona neno moja kutoka kwako au mawili kutoka kwako. Tunakukaribisha sana viongozi wa Malema Daycare na viongozi wote kwa ujumla tulioko hapa. Karibu sana.
Ala DJ umlete na muziki kati la kuja, tupigie makofi. Tusikie.
Katika siku ya leo nimeona nizungumze machache kutokana na moja, risala ambayo imezungumzwa; mbili, shughuli ambazo zimefanyika hapa kwa muda mchache, na kisha tutazindua rasmi sasa kituo hiki cha Malema Daycare. Tukianza na risala ya Malema Daycare, mimi nilisikiliza kwa makini. Wametaja kwamba imeanza mwaka huu, na wakati nazungumza na mkurugenzi amesema ni Novemba ndipo ambapo walianza, na walianza na mtoto mmoja, lakini kwa sasa wana wanafunzi 25. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba walimu ambao wanasimamia au kwa maana ya walezi wanaosimamia kituo hiki wako vizuri katika usimamizi na management kwa ujumla. Lakini jambo la pili katika risala wamezungumzia yako mahitaji ambayo wanahitaji kuyapata, mfano wamesema magodoro na baadhi ya vifaa vingine. Mara nyingi taasisi hizi zinazotoa huduma za kielimu huwa tunategemea wadau ambao ni wazazi na walezi. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wazazi na walezi kwamba pindi uongozi wa Malema Daycare itakapowaita kwa ajili ya kuweza aidha kufanya fundraising na kutoa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kituo chetu, msisite kumuunga mkono, kwa sababu kitakuwa ni kituo ambacho kinasaidia kupunguza watoto ambao wangekuwa wahalifu kama wasingeletwa katika kwa ajili ya kufunzwa vizuri hapa. Kwa hiyo ninaona swala hilo linaweza ikawa ni jambo la msingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mahitaji yanaweza kufanyiwa mpango wa kuhakikisha kwamba yanakamilika. Lakini nizungumze kuhusiana na shughuli ambazo nimekuwa nikiziona tangu tuanze hapa asubuhi. Ninawapongeza uongozi wa Malema Daycare kwa ajili ya kuonesha kwamba wamewafunza watoto ubunifu mbalimbali ambao unaambatana na maisha ambayo yapo katika jamii yetu. Lakini kuna mambo ambayo napenda ni washauri kama wazazi na walezi, nikiwemo na mimi pia. Tukiangalia katika taasisi za elimu zinafuata misingi ya kitaaluma. Tukichukulia mfano wa Jean Piaget, huyu ni mwanasaikolojia ambaye alikuwa anaelezea mchakato wa kukua kwa akili ya binadamu, Kwa hiyo yeye alielezea kwamba kuna hatua nne katika ukomavu wa akili. Hatua ya kwanza alitaja kwamba ni sensory motor stage ambayo inaanzia miaka 0 hadi miaka 2 hapo. Lakini hatua ya pili alitaja kuwa ni pre-operational stage ambayo inaanzia hiyo miaka 2 na kupanda juu mpaka kwenye miaka kama 5 hivi mbele. Lakini baadaye alizungumzia kuhusu concrete operational stage ambayo inakuwa ni zaidi ya miaka kuanzia miaka 6 na kupanda juu. Na hatimaye akawa ametaja formal operational stage kwenye miaka 11 na kuendelea mpaka utu uzima. Alielekeza kwamba mtoto anacholishwa akiwa na umri mdogo ndicho ambacho kitamjenga awe mtu wa namna ambavyo anaonekana. Kwa hiyo katika jambo hili tunatakiwa kujifunza kwa makini sana, ni elimu gani tunawalisha watoto wetu, ni elimu gani tunawalisisha watoto wetu tukiwa nyumbani, tukiwa hata katika maisha ya kawaida mtaani, na hata tukiwa taasisi zetu za vituo vya kulelea watoto na hata kule shule. Kwa hiyo sisi kama ni kuhani wa kanisa la Home of Prayer Reformation, maana yake yeye anatoa huduma pia za kiroho. Ninapozindua utepe huu, ninatarajia na kuomba kwamba elimu itakapotolewa hapa iguse nyanja nne kama zilivyoandikwa katika kitabu cha Luka sura ile ya 2 mstari wa 52, ambapo inasema, na Yesu aliendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Hapo tunagundua Yesu alifundishwa akakua kimwili, nyanja ya kwanza, lakini mbili, alikuwa kijamii, lakini tatu, alikuwa kiakili na akakua kiroho, maana alimpendeza Mungu. Kwa hiyo ina maana hata katika shule hii tunatarajia itatoa elimu ambayo inagusa nyanja hizo za kimwili, kijamii, kiroho na kiakili. Asante sana.
Asante sana. Sasa zoezi linalofuatia ni kukata utepe.
Wewe.
1, 2, 3. Makofi mengi sana. Naomba tupate picha, tupate picha. Okay. Tunaendelea na zoezi letu. Yes. Yeah, sure.
Wale ambao wamepangwa wapo radio, nadhani watashiriki picha za magazeti, na pia tuna mpigaji picha,
Yeah, wale
lakini pia na wale ambao wana wahusika wa WEM, tunaomba nao tutakuwa pamoja nao, na kiongozi mpiga picha ambaye anasimamia kanisani,
yeah.
Mnyaro Photo nadhani yuko hapa.
Yeah.
Basi tutaendelea na zoezi. Tunaomba madam.
Kwa lugha ya busara ni wale authorized photographers ndio watakuwa wanaruhusiwa. Wengine kwa zoezi hili mnaweza mkatusaidia kupumzika. Yeah. Sasa zoezi linafuatia kugawa vyeti. Yeah.
Naona unakaa ki attention zaidi.
Kiattention zaidi.
Eti watoto simesema ni kweli?
Yaani inatakiwa wanaanzia.
Tariki Karim.
Tarek Karimu anakuja kuchukua cheti, basi ataenda. Nenda simama hapa. Ehe. Simama hapa apate picha. Kabidhiwa cheti.
Ehe, atafuata, mpa mkono. Ehe, vizuri. Haya, mpe mkono. Huo hapo mkono. Ehe, vizuri, tupate picha. Safi sana. Haya, nenda kule, wape mkono kila, pita kule, pita kule. Wape mkono kila mtu. Safi, tupate picha, tupate picha. Makofi mengi sana wazazi, wageni waalikwa na majirani. Picha. Ehe, safi, mtoto mzuri. Huyo ni Tarik. Ambaye
Wisdom Emilison.
ukisikia jina lako unakuja. DJ mlete na muziki. Emilson huyo. Kapendeza kweli kweli. Chukua cheti, chukua cheti. Huku, huku. Tuwape mwongozo. Safi. Tabasamu. Safi. Safi. Msome anayefuatia haraka haraka.
Israel Daudi.
Israel Daudi aje. Nadhani watoto mkawasogeza karibu kidogo, tuondoe ile movement ambao wanakuja kupokea vyeti. Mtaji anayefuatia ajiandae.
Angel Frederick.
Angel Frederick. Haya, nani mwingine ajitayarishe baada ya Angel Frederick?
Doris Julius.
Doris Julius. Doris Julius aje.
Salim Mwidini.
Haya, njoo hapa. Haya, itoe mdomoni hiyo. Toa mdomoni hiyo.